Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya Baraza la Mawaziri na Makatibu Wakuu. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais ameanzisha nafasi ya Naibu Waziri Mkuu na kuifuta Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na badala yake kuunda wizara mpya mbili ambazo ni Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Aidha, ameimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuongeza nafasi ya naibu waziri na katibu mkuu watakaoshughulika masuala ya Afrika Mashariki. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais amemteua naibu waziri mkuu, mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu na naibu makatibu wakuu watatu. Vile vile amebadilisha wizara baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Katika nafasi ya naibu waziri mkuu atakuwa anashughulika na uratibu na shughuli za serikali. Uteuzi wa mawaziri na naibu waziri. Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo na makazi. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, naibu waziri wa kilimo, ameteuliwa kuwa waziri wa madini. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi ameteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, waziri wa ujenzi na jeshi la kujenga taifa, ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Godfrey Msongwe Kasekenya alikuwa naibu waziri wa ujenzi wa uchukuzi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Alexander Pastor Mnyeti, mbunge wa jimbo la Misungwi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa Mwakiposa, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge wa viti maalumu Ruvuma, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati. Na Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, mbunge wa jimbo la Mkinga, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Uhamisho wa mawaziri na naibu waziri. Mheshimiwa January Yusuf Makamba amehamishiwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax amehamishiwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenda kuwa Waziri wa Jeshi la Kujenga Taifa. Mohamed Omari Mchengerwa amehamishiwa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda kuwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki amehamishiwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro amehamishiwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hassan Chana amehamishiwa kutoka Wizara ya Utamaduni na Sanaa na Michezo kwenda kuwa Waziri wa Katiba na Sheria, na Mheshimiwa Stephen Byabato amehamishiwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulika na masuala ya Afrika Mashariki. Uteuzi wa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Profesa Gades Walter Kahyarara alikuwa katibu tawala mkoa wa Geita, ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Mhandisi Cyprian John Luhemenya alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji, ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Balozi Profesa Kennedy Gastorn ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulika na masuala ya Afrika Mashariki. Dr. Ali Possi alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Bwana Ludovick Nduhiminye alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, na Mhandisi Mwajuma Juma Waziri ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Uhamisho wa makatibu wakuu. Profesa Jamal Adamu Katundu amehamishiwa kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Dr. Saif Abdalla Kashalage amehamishiwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na Dr. John Anthony Jingu amehamishiwa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Afya.
Uteuzi huu unaanza leo tarehe 30 Agosti 2023. Viongozi walioteuliwa wataapishwa tarehe 1 Septemba 2023 Ikulu ndogo Zanzibar saa 5 kamili asubuhi. Umetolewa na Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Asante.